Hapa tunasema oh, ati Peter Salasya, ati sijui Raila anaweza leta ODM, ati mtu huko Mumias, ati afanye. Umeona vijana vingine tunakuja hapa tunasema oh, ati Peter Salasya, ati sijui Raila anaweza leta ODM, ati mtu huko Mumias, ati afanye, ati apigishe, ati aniangushe kura mimi. Nataka niambie huyo kijana tunatoka hapo Kisumu, atasema ati mapanga le sijui nini. Hawa vijana ni wajinga sana. Hawa vijana ni wajinga sana.
He, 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 guys, mambo saa hii ndio iko wasi wasi. Mwenye alituma goons wakapiga Peter Salasya amesema ya kwamba ni Gaucho. Gaucho amesema yeye ndiye alituma goons wakapiga Peter Salasya. Peter Salasya number 1 ana nini? Alienda kwa mpira bila respect. Alienda kuvuta sigara mahali penye watoto wako na yeye ni mheshimiwa. Vile alienda kuvuta sigara sasa, hebu niambie watoto wanamuona aje? Watoto watakopi tabia gani kutoka kwake? Sasa Gaucho alikasirika akasema ya kwamba hawezi muacha au akibehave huko mahali penye watoto wako. Gaucho aliona ya kwamba hata tiketi ya kuona mpira hakulipa. Sasa Gaucho akadecide, akasend goons wakamchalaza vilivyo na wakamtoa huko mbio. Hiyo ni Gaucho anasema Salasya asiharibie Wajaluo jina eti ni yeye alifanya nini? Ni Wajaluo walimfanya nini? Walimchapa. So Gaucho anasema Salasya peke yake aliingia huko Nyayo Stadium bila respect. Alikuwa na behavior mbaya, alikuwa anavuta sigara mbele ya watoto, aliingia bila kulipa hata tiketi. Peter Salasya unajionea kweli? Peter Salasya. Peter Salasya tena anakuanga na kamdomo. Peter Salasya, mdomo yenye unakuanga nayo kwa Raila ni mbaya. Mbaya. Juu anajua yeye na Raila waendani pamoja. That is why Peter Salasya anasema Wajaluo ndio wanamchukia, Wajaluo ndio wanamfanya hivi mpaka analazwa hospitali. Imagine Peter Salasya, acheni kielele. BF. Utagongwa vibaya wewe. Sasa hebu angalia Gaucho anasema peke yake eti yeye ndiye alituma goons. Wakakupiga because you hukukuwa na respect mbele ya watoto, mbele ya watu wadogo. Sasa wale watoto walikuwa wanakopia tabia mbaya kutoka kwako, na wataanza kuvuta vuta sigara hivyo hivyo tu vile walikuona. Ndio kwa maana Gaucho aliona utaharibu watoto na akadecide kufanya nini? Kuleta goons wakakuchalaza na wakakutoa huko mbio. Peter Salasya. Tena Peter Salasya, wewe, hebu respect Raila. Unajua Gaucho amesema yeye ni mtoto wa Raila. Yeye ni disciple wa Raila. So ako na ile uchungu yenye unatusitusi Raila. So wewe jiheshimu.
Pauls ni mwana mmoja wa disciple wa Raila Odinga. Nataka kusema ya kwamba hii message iende Peter Salasya, ya kwamba Peter Salasya, wacha kuharibu jina ya Wajaluo, ya kwamba hao ndio wamekupiga kwa mpira, na unajua vizuri ulikuja ukivuta bangi na pale ilikuwa na watoto, ulikuwa unakula cocaine na pale ilikuwa na watoto.
Ku make it worse, ulikuja kwa mpira bila kulipa ticket. Na hii ticket inalipwa, watu wanalipa mpira ili isupport coach ya Harambee, isupport wachezaji, isupport wale wamesimamia mpira wa Harambee Stars. Na wewe mwenyewe ni
Ile kitendo ilifanyika jana, msiwahi rudia tena. Sisi ndio watu wa Salasya na tutazidi kumpenda. Ujumbe ifikie kila mtu aliyepitisha.
Yes, hey. Ukisikia kila mtu ako na wafuasi wake. Peter Salasya ako na wafuasi wake. Raila ako na wafuasi wake. Ukiangalia wafuasi wa Peter Salasya wana nini? Wanamsifu, sijui Peter Salasya ni wetu, sijui tuko na Peter Salasya. Na Raila naye wanasema Raila wetu hawezi fanyiwa hivi, Raila wetu. Sasa si unaona? Sasa kila mtu ako na wafuasi wake. Sahi sasa Kangemi kuna waka, kuna waka, Kawangware kuna waka. Juu ya Peter Salasya kuna watu wake huko, wanampigania ile ya ukweli, wanasema jana vitu zenye walifanya, wasirudie kufanya tena. Yaani ya kwamba kila mtu ako na mtu wake. Kuna mahali penye acha nikuambie, kila kuku iko na mahali penye inaenda kutaga mayai. Wewe, mambo ni moto moto, eh? Mambo ni moto moto.